Waumini wa dini ya Kiislamu wametakiwa kuitumia misikiti kuwa ni sehemu ya kutatua matatizo yao yanayowakabili katika jamii na kuachana na tabia za kufanya chanzo cha migogoro. Bogo Ledi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wito huo umetolewa na Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi wakati alipokuwa akizungumza na waumini wa dini ya Kiislamu mara baada ya kukamilika kwa zoezi la ufunguzi wa Masjid Seif bin Rashid kwa Maungani, wilaya Magharibi B Unguja. Amesema ipo haja kwa waumini wa dini ya Kiislamu kuitumia misikiti kuwa ni sehemu kutoa matatizo pamoja na kuwafundisha jamii zao mambo yanayohusu dini ya Kiislamu ili kuweza kupata jamii yenye maadili.
Uwe ni tunataka umoja, na msikiti ndio muhimili. Kwa kupitia msikitini ndio Mwenyezi Mungu ajalia. Unajua tunafanya nini hapa? Tuna ubakaji, tuna madawa ya kulevya, tuna wizi, tuna liwati, tuna kila ovu, lakini bado Unguja utakutia iko salama. Kwa nini? Haijagharimu. Kwa nini? Kwa sababu ya msikiti. Msikiti tu.
Aidha, Sheikh Kabi ametumia fursa hiyo kuwahimiza waumini wa dini ya Kiislamu kutoa sadaka katika mambo ya heri kwa ajili ya wazazi na jamaa zao waliotangulia mbele ya haki.
Za ujenzi wa msikiti huu ziwapigwa wazee wao, kama alivyoashiria naibu mufti, wamefanya jambo kubwa, kwa sababu Mtume aliulizwa, nani mimi katika dunia ahabu ikrami man abarru, nani bora nimtukuze zaidi, nimheshimu zaidi, nimpe nipe upendo mbele.
Awali, katibu wa Mufti Sheikh Khalid Ali Mfaume amewasihi waumini wanaotumia msikiti huo kuondokana na migogoro baina yao, kwani kufanya mgogoro katika msikiti ni kwenda kinyume na maamrisho ya dini ya Kiislamu.
Kila mmoja anataka uongozi, kila mmoja anataka kamati, kila mmoja anataka awe imamu, kila mmoja anatafuta mambo mengi, kwa sababu msikiti umejengwa umemalizika. Sasa hatutarajii kiongozi wetu Mheshimiwa Mufti amefungua msikiti huu na baadaye atatoa neno la mwisho kuashiria, maana amefungua kwanza hatua ya kwanza, lakini baada ya hotuba yake atasema rasmi kwamba nimeufungua msikiti huu. Tunakuombeni sana muendelee kubaki katika utulivu, mizozo haisaidii. Wa atiu Allah wa rasulahu.
Akizungumza kwa niaba ya waumini wa dini ya Kiislamu wanatumia msikiti huo, imamu mkuu wa Masjidi Rashid ameahidi kufanyia kazi maelezo aliyopatiwa ili kuondoa migogoro katika viongozi na waumini wanaofika kufanya shughuli mbalimbali za ibada msikitini hapo.
Kweli mimi maagizo ya Mufti na katibu wa Mufti nimewapokea kwa 100% kwa sababu haya matukio kweli katika jamii yapo, na kama alivyosema kwamba msikiti ndio kituo cha kutatua matatizo ya jamii. Kiupande wangu mimi nimeyapokea kwa 100% kwamba nitatekeleza na nitafanyia kazi kikamilifu maagizo ya Mufti na katibu wake.
Tunajua kwamba Mufti pale amegusia masuala ya udhalilishaji, labda utumiaji wa madawa kulevya, vijana kuvuta mabangi. Je, katika hii sehemu yako wewe yapo masuala?
Kikweli matendo ya udhalilishaji yapo, lakini sio kwa asilimia kubwa sana, lakini matendo ya madawa ya kulevya, matumizi ya madawa ya kulevya yapo kwa asilimia kubwa sana, wizi na masuala mengine ya uharibifu wa mazao.
Bogo Ledi, Island TV.
Karibu kwenye YouTube channel yetu, bonyeza kitufe cha like, andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.